Paula mtoto wa Kajala Masanja ameamua kuthibitisha rasmi kuwa yeye anajiuza kwa wanaume tofauti tofauti, mastaa. Hapa nikiwa nazungumzia zaidi kabisa wasanii wa Bongo Flava. Ifahamike kwamba mpenzi mtazamaji, kuna mengi zaidi ambayo yameweza kujitokeza kwa mtoto huyu Paula ambaye watu wengi walikuwa wanafunguka na kusema kwamba bado ni mtoto. So karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yako pendwa. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe kabisa pamoja na kubonyeza alama ya kengele, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakomentisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia vile vile utakuwa kwanza kabisa kupata notifications ya matukio yote ambayo tunapost kupitia chaneli yetu, matukio yote ya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia vile vile yote ambayo yana make headline pamoja na kuzua gumzo kabisa kupitia social media tofauti tofauti, na vitu vingine kama hivyo. So kikubwa zaidi ni kwenda katika habari yetu kubwa ambayo imeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine, mpenzi mtazamaji, mimi na wewe, lakini nikiwa nakufahamisha kwamba ama nakukumbusha kikubwa, usisahau kusubscribe. So tukienda katika habari nzito kabisa ambayo ameweza kuifunguka mtoto wa Kajala, mtoto wa Kajala Masanja ameweza kusema kwamba ama kuthibitisha kuwa yeye anajiuza rasmi. Mpenzi mtazamaji, Paula aliweza kufunguka siku ya jana kwamba yeye watu wanamzungumzia vibaya, lakini watu hawajali familia yake, watu hawajali kwamba kuna vitu vingapi anakuwa anavifanya behind the scene, lakini watoto wa mastaa wengine ambao hawaonekani, ambao hawajajiweka hadharani, ni kwamba wanafanya makubwa zaidi, lakini watu hawayazungumzii. So aliweza kuwasema sana Watanzania ama kuwachamba wenyewe watu wa Uswahilini ndo wanaita vitu kama hivyo. So aliweza kuwasema sana na wengi wakaweza kufunguka kwamba ndio ni kutokana na umri wako na ndio maana tunasema. Lakini watu wengi wakaweza kusema kwamba Paula sasa hivi ameshapita umri ambao ni wa kumzungumzia. So mpenzi mtazamaji, kikubwa ambacho Paula ameweza kuthibitisha ni kwamba yeye kwa sasa hivi hataki kuingilia katika mahusiano yake yoyote yale, kwa sababu amekuwa na anajiuza, na kujiuza kwake anajiuzia hadharani. Yaani biashara zake ambazo anazifanya za watu ambazo wanaziita kwamba ni uhuni ama ni umalaya, anazifanya kabisa hadharani, na watu wasimuongelee vibaya, watu wasimseme vibaya, kwa sababu yeye ndo maisha yake ambayo ameyapenda na ndio maana ameamua kujiweka katika maisha hayo. So forget about school, forget about everything. Yeye ni ameshajichagulia maisha hayo ya kujiuza, na watu wasimseme, kwa sababu hata wao pia wana watoto ambao wanafanya mambo nyuma kabisa. Utofauti wao tu ni kwamba watoto hao hawafanyi hadharani, lakini yeye ameamua kufanya hadharani. So baada ya kusema hivi, wengi kabisa wakaweza kumfunguka mazito na wakaweza kumsema vibaya kabisa mtoto huyu ama Paula, kama ambavyo wanavyosema kwamba yeye sasa hivi ni mtu mzima, so watu wasimuite mtoto, na watu wengine pia wanaweza kusema kwamba yeye pia ni sio mtoto, so vitu kama hivyo. So kitu kikubwa zaidi ambacho watu wengi wameweza kumsema ni kwamba kwa nini sasa unakuwa unajiuza hadharani? Ama ni kwa sababu mama yako mzazi Kajala amekurithisha? Kwa sababu ifahamike kwamba mpenzi mtazamaji, Kajala ni mwanamke ambaye ni mwigizaji wa movie, lakini ni mwanamke ambaye bwana hatulii katika mahusiano. Ifahamike kwamba Paula huyu aliweza kuzaa na P-Funk Majani, na wakaweza wakaachana, wakawa watu wanalea mtoto at the end mpaka P-Funk akajitoa kabisa katika familia hiyo, na akasema kwamba yeye hataki kabisa kuhusishwa na kitu chochote ambacho kinahusiana na Paula, wala ikitokea shida ama tatizo lolote lile, P-Funk Majani hataki kabisa kuhusishwa, kwa sababu yeye ashasalenda kwa mtoto wake Paula, na hataki kabisa asikie kitu chochote kuhusiana na Paula kinachomuongelea yeye katika mitandao ya kijamii, kwa sababu sasa hivi malezi yote kila kitu amemwachia Kajala Masanja, kwa sababu Kajala akikaa chini na P-Funk Majani kuhusiana na mtoto wao Paula kwamba tumlee katika mazingira haya, Kajala ni namna fulani hivi kwamba ana yani hataki design fulani hivi kwamba maisha hayo sio mazuri kwake, kutokana na yeye mwenyewe malezi ambayo amelelewa nyumbani kwao ni ya kuwa na wanaume tofauti tofauti. So Kajala P-Funk baada ya kusema hivyo kwamba Mamake hataki tumweke mtoto katika malezi ambayo ni sawa anastahili kuwa nayo, ama kutokana na hadhi yake anastahili kuwa nayo. Akasalenda kabisa, akasema kwamba hataki kuhusishwa na kitu chochote. So wananzengo wakazidi kusema kwamba ndio maana baba yako aliweza kusema hivyo, lakini hauoni aibu kumdhalilisha baba yako kabisa kwenye mitandao ya kijamii kwamba unatoka na mwanaume huyu, unatoka na mwanaume huyu. Ifahamike kwamba Paula aliweza kuacha shule ama chuo kama ambavyo tuweza kufahamishwa kwamba alikuwa anasoma Uturuki. So alipoacha akaamua kuishi maisha yake, akatukaona kwamba akasema amefungua duka. Watu wamesema kwamba duka kafunguliwa na baba mzazi wake wa kambo ambaye alikuwa ni Harmonize. Kwa sasa hivi ashachana na Kajala, so ni ex wa Kajala ambaye ndo alimfungulia Harmonize duka hilo. Lakini pia at the end tukaja kumuona kwamba duka hilo kabisa limefungwa, biashara akashindwa, akaamua kuingia katika mazingira ambayo ni mazingira ya kujiuza kwa wanaume. Tukamuona akaachanisha familia ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny, akaweza kumnyakua Rayvanny, lakini pia alikuwa kabisa yupo karibu kabisa na Fahyvanny. Kumbe ukaribu ule alikuwa anautengeneza kwa namna ya kumnyakua Rayvanny. So baada ya hapo tukaweza kumuona pia wakaenda wakatrend, lakini biashara ile ikaisha kabisa. Rayvanny karudi kwa mzazi mwenzake, lakini Paula akaamua tena kwenda kumnyanyua Marioo. Na before hapo alikuwa ashatoka kabisa na wanaume wengine. Na habari hiyo, mimi mpenzi mtazamaji, mimi nikwambie subscribe, nitaweza kukufikishia mkeka mzima ambao Paula ametoka nao mpaka sasa hivi, bado kutokana na umri wake aliokuwa nao, yani mkeka mrefu kabisa ambao ametoka nao. So baada ya hapo sasa hivi yuko na Marioo kabisa, yuko hadharani anajionyesha, anafanya vitu vya tofauti kabisa. Watu wanasema nini hiki ambacho anakifanya huyu mtoto? Nini hiki ambacho anakionyesha? Ni kutokana kabisa kwa mama yake. Mama yake yuko anatembea, anaenda Dubai, yuko anatembea, yuko Dar es Salaam kwenye mabaa, sehemu za starehe, anamchukua mtoto anaenda naye, anamuonyesha masponsa. Masponsa at the end wanamchukua Paula na yeye mwenyewe. So kuna nini hapo? Hakuna cha mzazi, hakuna cha mtoto. Waswahili wanakuambia anakula kuku na yai lake. So ni kwa namna hiyo kama hivyo ambavyo watu wengi wakaweza kusema kwamba Kajala kamlea katika mazingira ambayo sio mazuri, na ndio maana na mwenyewe kaamua achukue mazingira hayo. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na ndio kama hivyo Paula alivyokuwa. Sasa hivi ni mtu ambaye tu anaonyesha mambo ambayo sio katika jamii. So mpenzi mtazamaji, kwa hayo una lipi la kuzungumza ama una lipi la kusema? Usisahau kufunguka hapo chini, kwa sababu ukifunguka hapo utakomesha kinoma noma zaidi, lakini huo ndio uwanja wako. Lakini pia kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.